Na mnamo tarehe 10 taarifa hii ilifika rasmi ofisini kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hili. Hata hivyo, jeshi la polisi liliweza kuchukua hatua za awali. Mara baada ya kupata taarifa hizi, iliweza kufanya mahojiano ukianzia na mmiliki wa shule, tukafuata walinzi wanaoshughulika na shule, tukafuata na watu majirani ambao ni kina mamalishe ambao wako karibu na lango na geti moja lililoko pale shuleni na wana baadhi ya wanafunzi. Na katika mahojiano hayo kuna baadhi ya watu ilibidi kuwazuia ili tuendelee na uchunguzi. Na tulichunguza hapo na matokeo yake taarifa zikawa zinakuja ambazo tukishirikiana na familia ya mtoto ambaye alipotea, familia ya mtoto walikuja na plan B ambayo pia ilitusaidia hata sisi. Waliweza kusema kuwa mtoto wao ni mtoto ambaye tayari amefariki, na moja kwa moja walisema wanahusisha kifo hicho na mmiliki wa hiyo shule.
Tulipata taarifa ya mtoto kupotea sisi tarehe 7, japokuwa sisi tulikuwa hatujui alipotea lini. Tulipopata taarifa tukatoka Dodoma tukaamua kuja kufuatilia. Tulipokuja kufuatilia tukaenda shuleni kwao kwa ajili ya kupata information kama amepotea amepoteaje na ilikuwaje. Kiukweli taarifa tulizozipata shuleni zilikuwa haziridhishi kutokana na mazingira tulio yakuta na information tulizokuwa tunazipata. Wakati tunafuatilia kwa kushirikiana na shule na watu wengine na kituo cha polisi cha Himo, tukawa tumepata taarifa kwamba kuna mwili uliokotwa mtoni karibia na shule, yani ni kwenye ukuta wa shule ya Scholastica mtoni kuna mwili ulikutwa.
Tulipopata taarifa za kupotea kwa Humphrey, tukaenda kwa ajili ya ufuatiliaji, kujua amepotea poteaje, yuko wapi na vitu vya namna hiyo. Lakini tulipofika shuleni kwa ajili ya kumtafuta, kwa kweli tulipata ushirikiano hafifu sana kutoka kwenye shule ya Scholastica. Hatukupata ushirikiano wa kutosha. Maana yake tulifika pale ikawa tunaotafuta mtoto ni sisi wenyewe, wakati mtoto tulipaswa kuwa pamoja kwa ajili ya kufuatiliaji wa mtoto, lakini wao walikaa pembeni, tukawa tunahangaika. Kwa hiyo tumezunguka sana katika maeneo ya mitaa ya Himo kwa ajili ya kumfuatilia, na tukajaribu kupata taarifa kwamba namna gani Humphrey aliondoka mpaka wakati dakika ya mwisho. Baadhi ya wanafunzi walitueleza namna alivyokuwa amevaa pensi, t-shirt na singlet na soksi. Taarifa hizi za wanafunzi wanaosema alivyokuwa ameondoka, tukaenda kwenye makaburi ulikozikwa ule mwili. Tulivyoenda kwenye makaburi ulikozikwa ule mwili, tukamuuliza yule mzikaji, huu mwili uliozika hapo ulikuwa uko ukoje? Akatuambia, nilizika mwili hapo, unaonekana ni wa kijana mdogo, amevaa pants, amevaa singlet na amevaa soksi. Tukazidi kujenga mashaka makubwa kwamba hiki tunachoelezwa hapa na huyu mzikaji ndicho kile tunachokitafuta kutokana na mujibu wa maelezo ya wanafunzi walivyomuona Humphrey akipotea dakika ya mwisho. Baada ya kupata vile, tukarudi sasa kuomba kwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na mahakama kuomba kibali cha kwenda kufukua ule mwili ili tuweze kujiridhisha kama ndiye tunayemtafuta ama siye. Bahati nzuri mahakama na polisi wakatupa ushirikiano, polisi mkoa wakatupa ushirikiano wa kutosha, tukaenda kufukua ule mwili, na kweli kwa saini ambazo tulikuwa nazo kwamba tukiziona tutagundua kwamba huyu ndiye tunayemtafuta, tuliziona na tukapata uhakika wa 95% kwamba huyu ndiye tunayemtafuta. Tukabakia tu swala la kuchukua vipimo kwa ajili ya kupima DNA kuthibitisha kwa uhalisia zaidi kwamba Humphrey ndiye yeye.
Humphrey jino lake moja lilikuwa lime crack hapa chini hapa. Ule mwili tuliofukua tulivyoangalia kwenye jino, ile jino linaonekana ni lenyewe, na pia sio ni mtu mzima kama walivyotuambia huko nyuma, kwa sababu hata kinywa kilikuwa cha mtoto mdogo, hata kile kimo ni cha mtoto mdogo. Walisema marehemu alikuwa na ndevu, lakini marehemu alikuwa hana ndevu. Kwa hiyo tulikuwa tunadanganywa. Ndio maana ikabidi sisi tukaamini kwamba atakuwa ni Humphrey ndio huyo aliyekuwa amezikwa pale.
Sasa mashaka tulionayo ni hicho kipindi cha matukio hayo, namna yalivyofanyika, kutoka kupoa mwili Ijumaa jioni kupeleka hospitali kufanyiwa uchunguzi na hadi kwenda kuzikwa siku ya Jumapili. Na wakati kuna taarifa za mtoto kupotea, kuna taarifa za mtu kupotea, lakini wao wakaokota mwili ambao wanasema haujulikani mwenyewe na kwaenda kuzika katika kipindi kifupi namna hiyo, kimetupa mashaka makubwa sana. Na kinachotupa mashaka zaidi, tumekwenda shuleni akasoma mtoto Humphrey, tukaomba tupewe madaftari yake, tupewe nguo zake na vyote alivyokuwa anatumia yeye kujikipa. Hakuna hata kimoja tulichokipata. Hakuna daftari, hakuna nguo, hakuna begi, hakuna chochote. Sasa tunajenga mashaka, ilikuwaje Humphrey apotee na vitu vyake vipotee? Sasa Humphrey hajaacha alama yote kwamba alikuwa pale shuleni, isipokuwa labda kwenye register attendance zao tu ndio wanaonyesha Humphrey alikuwepo, lakini madaftari yake hayapo, hakuna chochote. Kwa hiyo inatujengea mashaka kwamba hii kitu kuna kitu kimefanyika. Aidha hawa waliokuwa wanatupotosha toka mwanzo kutuambia kwamba mwili ulioko kule ni wa mtu mzima, basi wanajua sababu za kutupotosha. Hawa ambao wanashindwa kutupa madaftari ya Humphrey, nguo za Humphrey, mabegi ya Humphrey alikuwa nayo shuleni, wanajua ni kitu gani kilichotokea. Kwa hiyo tunaomba polisi na vyombo vya usalama vianze uchunguzi kuanzia mambo hayo.
Mpaka sasa hivi kuna watu walioshikiliwa, watu wapatao 11. Sasa hivi tumewashikilia watu 11. Kuanzia siku ya kwanza walikuwa 4, siku ya pili na mpaka sasa hivi watu 11 tumewashikilia, na tutafanya uchunguzi wetu, na wale ambao wataguswa na hili tukio kwa namna moja ama nyingine, sheria itafuata mkondo wake na tutahakikisha haki inatendeka pale panapostahili.